Shinyanga.
Baraza la vyama vya soka kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati CECAFA limetetea uamuzi wake wa kumwalika Dr. John Magufuli kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa michuano ya kombe la Kagame, wakisema mwaliko huo hauna uhusiano na uteuzi wake wa kugombea urais wa Tanzania. CECAFA imesema wamemwalika Dr. Magufuli ikiwa kumpongeza tu kwa kuteuliwa na chama chake, lakini sio kumpigia kampeni, kwani wao hawana chama wanachokiunga mkono. Taarifa kamili na Ahmed Ali.
Maandalizi ya kombe la Kagame yanazidi kushika kasi. Tayari waamuzi wameshawasili na kufanywa vipimo vya afya. Timu za APR ya Rwanda, Al Ahly Shandi ya Sudani, KMKM ya Zanzibar na Al Markia ya Sudani nazo zimeshatua katika ardhi ya Tanzania. Kitu kimoja kinaonekana kuzua minong'ono, nacho Dr. John Magufuli kuwa mgeni rasmi, ikiwa ni siku chache tangu kuteuliwa kugombea urais kupitia CCM, ambapo inahisiwa kuwa CECAFA inampigia kampeni mgombea huyo.
Magufuli ni Mtanzania, sivyo? Yeye amepewa kiti ya kusimama kama rais wa nchi na CCM. Tunamtakia heri. Sisi kama CECAFA na mimi binafsi tunamtakia heri. Ni Mtanzania, nafikiri ni Tanzania mzalendo, na kama amepewa kibali kutoka kwa wengine, sisi kama CECAFA tunataka maendeleo Tanzania yaendelee mbele. Kama wananchi wa Tanzania watampa kura, sisi tutafurahia. CECAFA haiwezi ikakaa ikasema katika nchi fulani tuna support so and so. Hiyo sio desturi yetu. Desturi yetu ni kuandaa mashindano. Lakini kama kuna Mtanzania ambaye amepewa kibali asimame na CCM, sisi tunamwambia asante, shukrani.
Sio kama ni sehemu ya kampeni hiyo.
Sio kampeni. Wewe unaniletea matafuta, unanitafuta maneno. Mimi nasema yeye ni Mtanzania na tunamwalika kufunga.
Pia Musonye ametoa ufafanuzi kuwa hawajawahi kuialika Simba kushiriki michuano ya kombe la Kagame msimu huu kama ilivyokuwa inaripotiwa.
Hiyo ni fitina. Hiyo haikuwa katika taratibu yetu. Hiyo ilikuwa fitina ya watu. Hiyo hatukuzungumza. Because tulijua Tanzania ina timu mbili ya kwa mashindano, mabingwa na wale namba mbili. Simba kwa hiyo. Kama ingetokea mambo fulani kwamba timu fulani haijakuja, timu fulani haijakuja, ndio tungefikiria kuita timu nyingine ya Tanzania. Lakini hiyo suala halikuwa katika mipango yetu.
Pazia la michuano ya kombe la Kagame litafunguliwa rasmi Jumamosi hii baina ya Yanga na Gor Mahia. Wawili hao wanawania kufikia rekodi ya Simba ya kutoa kombe hilo kwa mara 6, ikiwa timu hizo zimetoa kombe hilo mara 5 kila moja. Ahmed Ali, Star TV.